Nani?
Mimi. Kwa ajili ya
Hello guys, hello my viewers. It's time again and this is another day on my YouTube channel. It's your girl Eva here from Tanzania and I am in Arusha, Lake Duluti. I'm with my expertises. They are here and they are going to talk to you. Karibu. English.
English. My name is Hussein, a guide at Lake Duluti.
Yeah. Okay.
So karibu sana, we're going to have a ride
Wow, wow, wow.
that is going to
Last for.
for 1 hour, and you're going to see different species of birds, the lizard, monkeys, but I will not guarantee you that you're going to see monkeys because sometimes they're just going out of this area.
Okay. Okay. Okay.
So I just guarantee you enjoyment.
Wow.
Yeah. Karibu sana. Like sasa nenda ukakaa tu pale.
So guys, the adventure is gonna starting. As you can see here, I am now going to enjoy. I'm going to sit here guys and start my ride with my driver over there. Wow, wow, wow. That's nice. Wow. This is, guys, I can tell you this is the first time being in water, taking my funny moments in water, and I'm still enjoying with my driver over there. Your name?
My name is John.
Okay.
Yeah.
I'm with Johnny, guys. He's my driver of today on this very funny moment. I really like nature, and you can see this is nature. And this is funny, guys. I'm going to know a lot of things from Johnny concerning this Lake Duluti. I wanted to know the history and everything. Can you tell me the history of this lake?
Yes.
Okay.
So this is a Lake Duluti, the name of lake, and this is the crater lake.
Okay. Okay. Okay.
It's the impact of Mount Meru.
Okay.
So before you see this water, this is mountain.
Yes. From mountain.
Yeah, this is from mountain.
Okay. Okay.
During the Mount Meru to erupt. Vipi?
During eruption of Mount Meru, eh?
Yeah.
Okay.
Naomba nielezee kwa Kiswahili kwanza kidogo.
Okay, okay, okay.
Sawa. Alafu
Guys, he gonna explain in Swahili and I will translate it to English.
yeah, sawa. Hili ni ziwa Duluti.
Ndio.
Ya, na ni matokeo ya volcanic ya Mount Meru.
Okay.
Ukiangalia vizuri utaona kabla ya haya maji hapa pote palikuwa ni mlima.
Yes. Oh.
Yeah. Ambapo volcano ilipotokea ikapelekea mkandamizo wa ardhi, mlima ukatitia chini, maji yakachukua nafasi.
Okay. Yes. Okay.
Ilienda kupumua zile cable water ambazo ilipelekea maji kuibukia hapa.
Yes. Okay. So guys, he was saying that before this, the appearance of this water, it was mountain here at the Lake Duluti, and this is the result of eruption of Mountain Meru. And after the after the volcanic eruption is where the cables, water cables, get opened, and where we start to get some water here. And guys, you can observe by yourself, and you can, I hope you understand, you have an idea concerning such kind of things. I hope you know better, you know more than us, and you could better explain in the comment section, and we together we get to know something new.
Okay.
Yes.
Tunaendelea.
Okay.
Yeah. Kingine ukiangalia maji utaona ni kama ni green, unaweza ukayashika.
Yes. It's just like a greenish water, you can see, guys.
Haya maji sio green, kinachosababisha yaonekane green kwa sababu ya reflection ya forest.
Yes. Oh.
Yeah, maji ni masafi na kwa kipindi cha nyuma watu walikuwa wanatumia kwa matumizi ya nyumbani.
Okay. Guys, I hope you gained something. As you can see, water is look like in green color. And according to my guider here, He told me that this is not the color of the water, but is just because of the reflection of this surrounding. As you can see, it is green in nature. And in the previous days, according to my guide here, he told me that most of people were using this water for domestic use, and it is colorless. Even though if I take it like this, you can see it is colorless. Yeah, this is all about what I gained from my guide over there.
Yeah, kitu kingine kuna samaki.
Inside the water.
Yeah, kuna samaki aina mbili wanaopatikana hapa ambao ni perege pamoja na kambale.
Yes. Perege na kambale.
Yeah, tilapia and catfish.
Wako?
Tilapia ndo hao perege au catfish ni kambale.
Uh-huh. Okay.
Yeah.
Tilapia and the catfish.
Catfish.
Guys, according to my guide here, he told me inside the water there is two kinds of fish, tilapia and catfish. Tilapia are the pereges, here we called in Tanzania perege, and catfish is
Ya kambale.
kambale. Yes. Most of Tanzanians and Africans, they know about kambale, they know about perege. Of course, I can get to know something over here. And I'm going to ask you, nini huo mti umetokea wapi huo?
Hii miti huwa inaanguka kipindi cha mvua.
Yes. Uh-huh.
Kwa hiyo kwa kipindi cha mvua udongo unakuwa ni mlaini, baadhi ya miti ile ambayo ni dhaifu huwa inaangukia kwenye maji, lakini ikiangukia kwenye maji itolewi, inaachwa kama makazi ya ndege.
Yes. Yes.
Kwa mfano pale mbele tutaangalia kuna miti mingine ipo kwenye maji, kuna ndege wako pale mbele.
Yes. Okay. So it was about the, I asked about some a piece of tree I saw, a piece of wood I saw in this water. He told me that when the rain comes, this kind of dry woods fall into water, and is where you can observe them, like that one there, we leave it. That's all about. You can see other ones are this here, they fall if the rain is heavy. That's all about it.
Lakini pia ukizungumzia Lake Duluti unazungumzia the paradise of birds.
Yes. Paradise of birds.
Yeah, kuna aina zaidi ya 100 ya ndege ambao wanapatikana kwa species tofauti tofauti.
Mm-hmm. Okay.
Kwa hiyo kuna wageni wanaokuja kwa ajili ya kufanya sport tu kwa ajili ya ndege.
Yes.
Yeah, kuna wengine wanakuja kwa ajili ya fishing, inategemea.
Mm-hmm.
Lakini ukizungumzia Lake Duluti umefika kwenye sehemu ya ndege.
Okay.
Kuna baadhi ya ndege ambao kule mbele tutawaona, tutakutana nao na tutawachambua pia.
Oh, wow. Guys, I know something here. Again, another new thing. According to my guide, Lake Duluti is the paradise of birds. As he told me that here in Lake Duluti there are a variety, different kinds of birds. And as we are going, we are going to see different kinds of birds. And he will going to explain each kind of bird and the habits and what so forth. Yeah.
Tukianza na huyu ndege hapa, huyu ni bata maji.
Okay. Okay.
Ya, kwa hapa kuna aina za bata maji ambao ni common wanapatikana kila siku. Pamoja na huyu hapa, huyu ni long tail cormorant.
Long tail cormorant.
Ya, huyu hakui zaidi ya hapo, shape lake na umbo lake ndio hivyo hivyo, hakui zaidi ya hapo.
Okay.
Kwa hiyo hapo ni mtu mzima maana yake.
Oh.
Ana uwezo wa kula samaki 50, samaki 25 mpaka 50 kwa siku.
Okay. Oh.
Yeah. Ukimwangalia unamuona ni mdogo sana, lakini uwezo wake wa kula ni mkubwa.
So anakula big fishes.
Anakula samaki ambaye yeye ana uwezo wa kuwameza.
Okay. Guys, this was a water duck. This bird is known as is a water duck, and it's known as what?
Long tail cormorant.
Long tail?
Long tail cormorant.
Long tail cormorant. And you can see, guys, he says this bird, they cannot grow from there.
Cormorant.
They are matured enough, and they are capable of eating 50 to 100 fishes per day. That's all about it. And now we are heading to see more so, yes,
Kuna huyu hapo. Huyu ni aina moja na huyu. Huyu ni great cormorant.
great cormorant,
Cormorant. Yeah, ni aina moja na ule mdogo ulimuona pale.
long tail.
Yeah. Kuna aina mbili za cormorant kwa hapa.
Oh, wow.
Kuna wa great cormorant ambao ni wakubwa, alafu na kuna wa long tail ambao ni wadogo.
Mm-hmm. And the long tail.
Yeah, wote wanakula samaki.
They both eat fishes, guys, and you can see how it is swimming. Very beautiful. I hope you like it. Wow.
It is just enjoying water, guys. Okay. Imezama kabisa kwenye maji.
Ya kitu kingine pia ana uwezo wa kuzama kuanzia mita 5 mpaka 10 kushuka chini.
Kushuka chini.
Ya, wakati anapofanya hunting.
Mita 5 mpaka 6.
Mpaka 6, 7, 10 anafika.
Okay, guys, this kind of bird we saw here, great cormorant, it can dive up to 7, 8, up to 10, even when it is hunting, finding for food. That is what I gained from my guide here.
Sawa. Tuendelee, tutaendelea kupata vitu vingine huko mbele.
Okay. Yeah, guys, I'm just enjoying the nature. I'm here, Lake Duluti, at Lake Duluti. I'm just surrounded with water and the greenish appearance at the side of the river. And guys, this is the best experience ever. I am enjoying water here. Kwa hiyo maji haya tunaweza kunywa?
Ya, maji ni masafi kabisa, tunaweza kunywa, ila kwa usalama zaidi ni vyema uchemshe kwanza.
Yes. Okay, that's nice. Au hairuhusiwi kuvua samaki? Wow. Here, what is done here is a sport fishing. And this kind of sport fishing, guys, you needed to get a license from the government so that you can do it. And when you talk about sport fishing, it's all about fishing by net, and you pick only those big fishes, but small fishes here in Tanzania we call dagaa. You have to get them back to the water. And guys, you can see, he told me that at the side of the river, of the lake, is where you get some fishes, big fishes, as they are around here to eat some plants which are landed into the water. Guys, enjoy moment with Eva TZ here, TZA here in Lake Duluti. This lake is found in Arusha. And you can plan coming here and enjoy some little moments. As you can see, there are a lot of very tall trees, as you can see, guys. Also, kind of 3D plants that is you can gain from here.
Wale ndege pale, ndege kwa mzuri kwa blue.
Where?
Pale pale chini.
I can't see them.
Pale chini.
Oh, bluebird.
Ngoja, hao wanaitwa malachite.
What?
Malachite.
Malachite.
Yeah, malachite.
Oh,
Yeah, ni ndege ambao ni wazuri na ni kingfisher hao.
kingfish. They wanavua samaki.
Wanakula samaki.
They do fishing.
Yeah, ni warembo sana. Ngoja tutasogelea kabla hawajakimbia.
Okay, I hope you see what we are following here is these two birds here, the blue bird. They are kingfishes. They are very beautiful, guys. They look very, very beautiful. They run away, but I hope you see them. They are known as kingfish. It seems like they are the expertise of fishing. Yeah, that's all about kingfishes, guys. Wow, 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 wow. Enjoying a boat ride. This is boat ride, guys. I am with my driver, John, here. I'm just enjoying. And how about this majani here?
Hizi majani ambazo tu zimejishikiza zipo juu ya maji.
Yes. Okay.
Yeah, hazijagusa chini.
Hazijagusa chini.
Hazijagusa chini.
Kwa hiyo zipo na udongo zake.
Zipo na ni kama mizizi imejishikiza kwa hiyo zinaelea.
Oh. Kwa hiyo ni floating. Naona na feni.
Ni feni hata hivyo hizo.
Na hizi nazo ni feni plant.
Na zinaonekana kama nini ujue mchaichai.
Kama mchaichai au matete, unajua matete?
Yes. Matete siyajui.
Matete ni majani fulani hivyo kama ng'ombe wanakula.
Oh. Okay, maeneo ya Mbeya huko wanaotesha shambani.
Yeah, hata huko yako pia.
Okay. Wow. Huu mti umekuwa mpaka una cross the river, the lake.
Yeah, umelalia kwenye maji.
But una mizizi.
Ya, kuna mizizi yake iko nje, mti uko nje, lakini umelalia kwenye maji.
Okay. Hauna side effect?
Hauna.
Guys, you can see nature is beautiful. You can see the tree is outside the lake and its branches is in the lake. That is a very shocking kind of thing, and I hope you see what is around here. You can see by yourself the branches in the river, the tree outside with its roots. That's a very amazing thing, kind of thing. Still enjoying here, cooling, because it is too sunny. Oh my God. Na boti haiwezi ika nini ikapata shida na haya ikapinduliwa.
Hapana. Haiwezi, kwa sababu pia hata tunavyoendesha unajua kwa huku pembeni sehemu za kupita.
Okay. Oh.
Huwezi kupitisha boti kwenye miti itakwama.
Okay. Na ule mndege pale, the bird ni bata maji, naona miguu yake is webbed feet.
Ni yule yule long tail condor ni bata maji. Ukimwangalia kwenye macho vizuri utaona na nyekundu kwenye macho.
Ehe.
Hiyo ni plastiki ambayo inamsaidia yeye kuona akiwa chini anapofanya hunting.
Okay, I was just getting something here that the bird has a red color. According to the guide, is just a plastic thing inside the eye which allow the bird to see deep, to see even a prey which is very, very long from where the bird is. Okay. Guys, you can still observing. I saw the bird there, but it dived deep. Yes. Na huu ni mlima Meru ni au ni nini? Yani ulisema hapa at the first kulikuwa kuna mlima.
Yeah, palikuwa ni mountain. Ndio maana ukijaribu kuangalia,
Naona at the side kuna mountain pia.
mlima uliobaki, unasema ni ile sehemu ya kingo, ile sehemu ya pembeni ya mlima. Wakati mlima unazama katikati, ukabaki hii round ya mlima unaoiona sasa hivi.
Okay.
Na kwa ni ile sehemu ya pembeni ya mlima. Kwa mlima unazama hapo juu, kwa maana kajitengeneza kama shimo.
Oh, okay. That's why it is V-shaped. Getting deep from the side. And according to the guide, I told me that at the side it's almost 2 meter down, but at the middle it's about 22, 22 meters deep.
Yeah, 22 meters.
Wow. This is very beautiful nature, guys. The lake is too wide. You can see, you can observe by yourself. This is Lake Duluti. Welcome here, and you can get a good guide from the guiders around here. That is wow. Na nini kinachofanya hii boti isizame?
So unajua lakini boti zinavyotengenezwa. Kuna kwa mfano kama hii mbao iliyotumika hapa kutengenezea boti ni mninga. Sijui kama unajua.
Mninga.
Ya, ni mti
Naisikia. I heard about it.
ambao ni imara sana. Na licha ya hivyo, boti kama hizi kila baada ya miezi miwili huwa zinafanyiwa service.
Yes. Okay.
Yeah.
Service kubadilishwa miti iliyozaa na nini, si ndivyo?
Yeah, mti ambao ulikuwa umeshaanza kuchoka unabadilisha, unaweka mti mwingine.
Ehe. Okay. Oh, lakini haitumii, ni nguvu zako tu kuiride.
Yeah. Boti ya kuride na mkono.
Haitumii oil yoyote.
Nitakupa unaogopa?
Eh?
Unaogopa nikupe jaribu?
Lakini nisiporide vizuri si haina madhara.
Haina madhara yoyote.
Okay, that's nice. Nije na mimi ni ride ndo kitu ambacho nilikuwa na wish. Jua ni kali hapa.
Pia
Hivi nasikia watu wanaongea.
kuna njia ya kufanya hiking.
Okay. I'm fine. I'm fine. I'm good. How about you?
Okay, you are just enjoying the nature. That's nice. Oh, thank you. Njoo unichukue ni ride na mimi. Lazima ufanye pande zote. Wow. I am doing boat ride, guys. A very wonderful moment. I feel like, wow. Ooh. Si unachoka sana sasa?
Kama kawaida tushazoea.
Oh.
Lakini unajua hata sijakuelekeza.
Wow. Kwa hiyo ukitaka ielekee direction fulani unafanyaje?
Ukitaka kwa mfano unataka uende kule mbele, maanake utapiga huko sana.
Ehe.
Utapiga nyingi mpaka ikate kona, then tunaenda kule.
Inakataje kona?
Kama hapo hivi, vuta maji nyuma.
Hivi.
Hivyo ni mbele, sasa yavute hivi, hivyo ni kuvuta nyuma. Maanake hapo, ya maanake hapo tunageuka.
Izunguke tu.
Unahamia huku,
Oh.
hamia huku, piga mbele.
Okay. Hivi.
Kwa nguvu. Ehe.
Wow.
Haya, rudi huku.
Aha.
Unavuta nyuma mpaka igeuke.
Huku. Hivi.
Yeah.
Oh, I'm just turning around. Oh, turning around, turning the boat.
Haya, huku mbele.
Okay. Hivi, si ndivyo?
Mbele mbele. Hiyo ni nyuma, mbele.
Hivi.
Hiyo ndo mbele.
Ooh.
Nice.
Basi.
Alafu njoo na huku sasa.
Okay, now.
Kwa huku ili iende kwenye straight, one straight, one, two, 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 au straight straight.
Okay.
Yeah.
2. 2.
Lisizidi. Kwa hiyo unakuja huku. Yaani lisimzidi mwenzake ili liweze kunyooka.
Oh.
Haya, piga huko kwa nguvu. No, mbele. Sisi tunaenda mbele. Safi huku, huku.
Wow. Wow, it is cool. The sun is gone. Whoa, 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 whoa. Very beautiful, guys. I'm here with my bed. Wow. You can see them. Others are just start to riding. They are just moving away from the area, but they are harmless. You can see them. I hope one day you'll be here at Lake Duluti. They are sound, guys. Very fantastic. Wow. Guys, I hope you can see the bird over the tree. This is the African fish eagle. There is that one there, and there are these two over here. I hope you see them. They are known as African fish eagle because they eat fish. Na hawa ndo wale bata maji.
Hao sasa na wale great cormorant na long tail wamechanganyikana kwa pamoja, aina moja lakini.
Wow. Great cormorant and long tail birds. They are just enjoying the nature. They are in the dried fold tree. Yes. I hope you can get them.
This is very beautiful, guys. Wow, hawaogopi?
Yeah, mara nyingi hawaogopi.
Okay.
Hawana madhara yoyote.
Wow.
Haya, wewe endelea, ngoja nianze kuchukua. Endelea kupiga, unapiga huku na huko.
This side.
Yeah.
Ishu za uogeleaji zinafanyika.
Hapana.
Kwa hiyo what next year? Doing what?
Issue zo, yeah.
Nifanyaje?
Piga huku mbele.
Hivi.
Yeah.
Hivi.
Kwa nguvu eh. Geuza pedo, geuza pedo.
Eh?
Geuza pedo. Geuza mwiko.
Hivi.
Eh. Huko ndo kunachota maji huko. Kwa nguvu sana.
Monkey
Hayana shida. Piga mpaka ikate kwa, vuta huku nyuma, vuta huku nyuma, vuta huku nyuma.
eh? Hivi.
Eh. Nataka tukate kona moja. Tunaenda kule. Haya, huku mbele.
Hivi.
Eh.
Then
Piga, piga. Huku mbele. Eh, twende mbele, twende mbele. Piga huko huko mbele.
hivi eh?
Eh.
Ni sawa?
Eh, sawa.
Hivi.
Twende. Eh. Nikusaidie, umechoka.
Nimepata picha ya kinza kutosha.
Eh, nimepata picha.
Okay.
Picha na video nimechukua zote zote kwanza.
Wow.
Ah, unaweza ukasimama. Ngoja hapo hapo ukiwa umesimama.
Wow. Boat riding. Guys, I love you. Beautiful moment here, like Duluti, I mean. Ooh. Papyrus.
Ya, unaweza ukachuma pia ukaiangalia, haina shida.
Yeah.
Kaikata tu hapo.
Kumbe laini.
Eh, laini sana.
Oh. Nilijua ni gumu.
Ah. Kitu kingine pia zitumike kutengenezea furniture.
Furnitures.
Yeah.
Oh.
Zina kazi nyingi sana. Hata mgeni mzungu anapokuja akiziona hizi, kiukweli wao wanashangaa sana kwa sababu zimeshapotea.
Ehe. Alafu sisi tunaziacha tu, hatuna matumizi nazo.
Sasa hizi ni kama kivutio kwa huko. Yeah, ni moja ya utalii wanapokuja ukizikuta papyrus.
Okay. One of the tourist attraction.
Yeah.
One of the tourism attractive things.
Yeah.
Wow.
Kwa mtu anayejua akizikuta papyrus lazima kwanza ashangae.
On other continents zimeshapotea.
Yes, zimeshapotea.
Wow. That's nice, guys. Wow. Elegant. The setting is very beautiful. Ndo tunarudia katikati.
Yes, na katikati hapo ndo narudi taratibu.
Okay. Half ride. You can see others over there, guys. They are just riding full ride. They are doing full ride. Yeah. Enjoying, still enjoying moment here in Lake Duluti, guys. Now I'm going to terminate my adventure over here as I do have ride in this lake. Half ride involves surrounding the lake. When you reach the mid Area you have to cut at the middle instead of for do a round on the whole lake. You have to cut in between to drive or to ride in between the lake, like what we do here. You can see others there, they are just doing a round in the whole lake, but we just do cut or ride in between the lake. That is half ride, guys, and they are of different cost. When you do a full ride, a Tanzania citizen or an East African, you are going to pay 20,000 Tanzania shillings, but when you do a full ride, is almost 40,000 Tanzania shillings. But it's different for foreigners, those whites, they are going to pay more because they are not the ancestors of this environment. And I think it's the same in different countries. When you are not the ancestor, you are going to pay more, so that the country can gain from foreigners. I don't know if I'm correct, but you can tell from the comment section. What do you think? And how about your country? When the foreigners come, would you pay in the tourism activities the same as you pay, or they just pay differently from what you pay? So guys, let's go together. Let's cherish together, having this wonderful and good moment together. I'm in the boat ride, as you see, guys. I'm enjoying the moment, the environment, the water. Yeah, this is the clean water you can drink, but for health advice, you have to drink it by boiling. If you are not boiling it, maybe you can see as I'm doing tourism here, there is other, and sometimes I can touch the water, I can wash my hands, I can put my legs inside. That's why you have to boil the water so that it can be safe for you. I hope you are enjoying and you understand a little bit about this lake. It's your turn now to come here in Tanzania and enjoy the moment in Lake Duluti and various places. In my previous video, I take you through waterfalls of Napuru. I hope you enjoyed. And today is where I decided to come here after failed to conquer Arusha National Park. As I told you in my previous video that I went there just for doing for a little adventure, but over suddenly I failed because of money problem. They told me you have to pass there using a car, but I don't have a car, even a motorcycle. That's why I decided to turn back, and on my way, I said, no, I have to show my viewers something. I have to share with them something. That's why I decided to come to Lake Duluti. And wow, can you imagine, guys, as I am just returning almost near to the starting point, the weather conditions start to become good. I feel so bad. Yani mnazunguka kote, jua linawaka, narudi hewa inakuwa unyama.
Imekaa kama vile panataka kunyesha.
Okay, just like kuna dalili ya mvua. And when it's raining, mnakuwa mnafanya hizi activity.
Hapana.
Inakuwa difficult.
Tunatumia kama mfano katika kama kuna wageni walikuwa wanasubiri wataingia.
Wataingia. What if mkaingia kuna mvua?
Labda tukiwa kwenye maji alafu mvua itakuja.
Inakuwa mna shida.
Haina shida. Sio ni hapana, mpaka maji ya mvua yajae hapa, hapana.
Hii inajaa maji ikinyesha. Okay.
Naweza tu nikachomeka hata boti nyingine. Sehemu kabisa kuchomeka boti. Endapo kama mvua itakuwa sio kubwa hivyo.
Oh. Okay. Guys, I was asking if there is a rain, would they be capable of doing their normal activities? But the answer is no, because I can say just because the guests will be bored with the adventure and not enjoying. That is all about. And you can see the weather is very cool.
Just like according to the guide, he told me that it's the sign of rain. This is the sign of rain. Guys, when you ride in this kind of weather, it's very beautiful and you enjoy rather than in the sun time. When there is a sun, it's become a very difficult activity. As the rider gets tired, as well as you too, you are not going to enjoy the activity. So if you are planning to come here, you may come in the morning time as well as the evening time, because it's the time where there is no disturbance of the weather, like sunny. It's the cool time for you to enjoy the moment here in Lake Duluti, and you may like to come again and again. But if you come at the daytime, in the sunny time, you'll be bored. So guys, still asking you to tell me in the comment section, what would you like to see on my next video, or where would you like me to take you in my next video? So you are free to tell me. You are my everything over here. Now we are heading at the end of the moment. We are going to end the journey. As you can see there, it's near. Where we come from, it's very far, and others are still doing the activity over here. Riding full ni ngumu, eh?
Kwa kweli naweza kusema kwa mgeni ni ngumu, lakini kwa watu ambao tuko hapa tushazoea na watu ni kawaida.
Na uchoki.
Yeah, unachoka lakini utafanyaje? Inabidi ucontinue tu mpaka umalize.
Na of course mtafutaji achoki.
Yeah, haitakiwi uchoke kwanza. Haitakiwi uchoke, haitakiwi pia uruhusu kuchoka.
Okay. Na okay, na kuride hata mtu anaweza akaride muhusika.
Yeah, anaweza karide.
Okay. That's nice. Yes. A little bit information.
So kwa hiyo kitu kingine cha ziada, huwa kipindi cha mvua maji yanaongezeka, lakini kipindi cha kiangazi maji yanapungua.
Yes. Yes. Oh.
Kama kipindi cha nyuma kilichopita, ile kipindi cha mvua nyingi maji yaliongezeka kwa kiasi kikubwa sana, ila kwa sasa hivi yamepungua.
Okay. Oh, because of the sun.
Yeah, kwa sababu ya kiangazi.
Kiangazi. So guys, according to the guide, in the summer season, the amount of water decreases, but in the winter season, amount of water increases. That's all about that. Yeah, I can ride from here up to the end. Okay, come and take me from there. Oh, I'm going to ride, guys, because I'm going to end the moment, the adventure here. I want it to ride. Okay. Nikikaa hapa kuna shida?
Kaa tu hapo hivi juu.
Hapa juu.
Hapo, yeah. Ili uendeshe vizuri.
Okay. With Eva Tanzania, riding the boat, terminating the moment here. Wow, wow, wow. And it seems like if you want the boat to go straight, you have to do a ride equal each side. If you ride this side 2 times, in the other side you have to ride 2 times. Picha usahau. Oh, wow, the end. Oh, there is another thing I have to do.
Ni mwisho hapa.
Okay. Guys, this is the end of my little moment here, sharing with you directly from Tanzania, Lake Duluti, here in Arusha, Tanzania, a tourist city. And I can welcome you where you are from other continents, maybe European or Asian countries. You can come here in Lake Duluti and enjoy the moment in Tanzania.
Final but not least, don't forget to subscribe, like, share and comment. I really love you, my beautiful viewers.